Risala ya Jumuiya ya Wasioona Tanzania, Tanzania Association of the Blind, kwa mgeni rasmi Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule katika siku ya ufunguzi wa bomba la maji kwa wajasiriamali wa kikundi cha wasioona cha Kekue Product Februari tarehe 7 mwezi wa pili 2024. Kikundi cha Kekue Product kilianzishwa mwaka 2018 na kusajiliwa rasmi 2021 kama kiwanda kidogo kinachoshughulika na utengenezaji, kuzalisha sabuni za maji, dawa za usafi wa ndani na chooni, dawa ya madoa, sabuni ya unga, mafuta ya kupaka na kadhalika. Changamoto za kiwanda kikundi, kiwanda stroke kikundi. Ndugu mgeni rasmi, dada zetu hawa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ili kuendesha kiwanda chao na kufikia malengo. Baadhi ya changamoto hizo ni upungufu wa mtaji ili kumudu ushindani na kukabiliana na soko. Wanahitaji kiasi cha shilingi milioni 3 mpaka milioni 4.
Kwa majina naitwa Queen Peter Johnson, ni mkurugenzi wa taasisi ya Gusa Initiative. Gusa Initiative ni taasisi inayojihusisha na watu wenye ulemavu wa kudumu. Kwa mimi ni Gusa mwenye walemavu. Asanteni sana pamoja kwa kuwa nasi katika safari hii ya kuleta matumaini na maendeleo kwa wote wenye ulemavu. Na leo tunafungua rasmi maji kwa kikundi cha Kekue Products pamoja na kuwakabidhi vidumu 500 kati ya vile 1000 tuliowaahidi. Vile vile pia kwenye risala yao tumesikia wana uhitaji wa lita 400 za mafuta kwa ajili ya kwenda mjini Singida kwenye maadhimisho ya Braille. Sisi kama Gusa Initiative tunachangia mafuta lita 100 kwa ajili ya safari zao, na sisi kama Gusa tunawaahidi kuhudhuria. Tumepata mwaliko kutoka kwao na tunawaahidi kuhudhuria na kushirikiana nao. Baada ya kusema hayo, tunaomba tumshukuru Mwenyezi Mungu awabariki nyote kwa ukarimu wenu na kuendelea kuwapa nguvu katika kazi zenu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kuendelea kutupa sisi rehema ya uhai, na hii ni baraka yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru kwa jinsi ambavyo ameendelea kutuweka sawa sisi kama wanaye. Lakini chukue nafasi hii pia kwa namna ya pekee sana sana nishukuru kwa ripoti hii ambayo imesomwa hapa na dada yetu Maria, lakini wapongeze sana kikundi cha Kekue cha Mere pamoja na pacha wake Evelyn. Wao ni wamama wenye ulemavu wa kuona, lakini wameitikia kauli ya Mheshimiwa Rais ya kushiriki kukuza uchumi na kuleta maendeleo na kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Na hapa tumeona wao pamoja kwamba wana ulemavu wa kuona, lakini wameanzisha kiwanda. Tuwapigie makofi mengi sana. Tuna watu ambao hawana ulemavu wa aina yoyote, ni wengi.
Ni wengi hawajaanzisha hata kinu cha kutwanga mahindi, hawajaanzisha. Lakini hawa dada kwa kweli wameonyesha mfano kwamba kuwa na ulemavu sio sababu ya kuweza kufanya jambo lolote lile. Kwa Kiluguru tunasema disability sio inability, is not inability. Wao wameonyesha hiyo, wameunga mkono jitihada za serikali za uchumi wa viwanda kwa kuanzisha kiwanda hapa kidogo. Na mimi nimekagua pale, nimeona wanatengeneza bidhaa aina mbalimbali. Kwa siku wanachakata bidhaa za aina mbalimbali zenye ujazo wa lita 180, madumu 36 kila siku ya Mungu. Maana yake nini? Ni kwa mwezi wanachakata hapa lita 5400 za product mbalimbali wanazotengeneza. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo wameonyesha mfano, wamekata minyororo ile ya utegemezi, wameonyesha mfano kwamba sio watu wa kutumika. Na Kinondoni hii tuna walemavu wengi, na mimi tumekuwa tukiwakamata ambao tunaona wanapita kwenye mitaa humu, anakokotwa kwenye baiskeli, anakokotwa hapa kwenye kiti kile cha mwendo kasi. Lakini ukiangalia yale maokoto yote wanayoombaomba hayawanufaishi walemavu, yanaenda kuwanufaisha watu wengine. Amekataa hiyo, na huo ni mfano mzuri, na mimi nitoe wito kwa watu wengine wote wenye ulemavu, uwe wa kuona, uwe wa miguu au ulemavu wa aina yoyote ile, kama una uwezo wa kufanya jambo fulani hivi, lifanye. Kama unaweza kuanzisha kiwanda, anzisha, na sisi tuko tayari kukusaidia, kuwa pamoja na wewe. Lakini pia tukatae kutumika na watu wasiokuwa wazuri, kufanya sisi tutembee kwenye majua au mkutwa mzima, wapate mapato wao, alafu sisi ndio tukae hapo tunaonekana ndio wenye shida mingi. Kwa hiyo tukataa hiyo, na sisi tunakuwa wakali kweli. Tunawasaka hawa watu wanaowatumia vibaya, kwamba nyinyi sasa mpite kwenye makona ya barabara humu, kwenye mataa ndio mtumike wao wajipatie hayo mapato. Kwa hiyo tukatae hiyo, tuige mfano mzuri wa dada yetu Mary pamoja na pacha wake hapa, mwekezaji mwenza wake dada yetu Evelyn, kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Kwa kuwa mmewagusa kwenye hii ya mafuta na madumu 1000 kama vifungashio na mradi ule wa maji ambao pia ni kukwamua changamoto ambayo wako nayo na kuwaongezea hatua nyingine Kekue waweze kwenda mbele. Mimi nitawachangia Kekue na walemavu watakaoenda Singida lita 100 za mafuta kwa ajili mfanye safari hii mzuri ya kwenda Singida. Lakini kwa sababu nimefurahi sana na wazo hili la ujenzi wa kiwanda na kuona kwamba sio makaratasi tu, kinafanya kazi ya kuzalisha bidhaa mbalimbali, na ili tunatamani kazi hizi ziweze kuendelea, na kuendelea kwake afya ni jambo la muhimu sana. Hivyo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni tunaenda kuwakatia bima dada yetu Maria pamoja na Eva, kuhakikishia afya zao ili waendelee kuwa na nguvu, waendelee kuzalisha hapa, watengeneze ajira pamoja na vitu vingine.